Mchezo ulikuwa ni mzuri kwa pande zote mbili. Ukiangalia sisi ambavyo tumecheza kama Tanzania, mi kwangu mimi hatukutengeneza nafasi nyingi sana kulingana na uwezo wetu jinsi ulivyo, tofauti na Waganda ambao unaona second half walivyorudi walikuwa na quality kubwa sana wachezaji ambao imepelekea mistake nyingi ambazo zimetengenezwa, mistake ya mwisho imekwenda kuzaa goli. Kwa hiyo quality ndio ambayo imekwenda kuamua mchezo. Ukiangalia hata mbinu first half walivyocheza, low mid block Uganda walikuwa vizuri sana, hawakuwa na ruhusu nafasi nyingi sana kwenye lango lao, tofauti na sisi ambao tumekuja second half tumeopen mchezo nao wamekuja kutuadhibu. Kwa hiyo kwangu tumeadhibiwa kwa usahihi zaidi wa makosa yetu ambao wamepelekea tumepoteza mchezo wa leo.
Kipindi cha pili Uganda wanaonekana wamedominate sana mpira tena eneo kabisa la katikati, nazungumzia midfield. Unadhani makosa kwa upande timu ya taifa Tanzania alikuwa wapi?
Ni mahesabu ya mwalimu. Mwalimu ukiangalia second half amefanya mabadiliko mawili. Moja ni kumtoa Faridi Musa Maliki, amemtoa Kibu pamoja na Mpole, ameingia Lianga, ameingia Anwar Jabil pamoja na Tepsi Evans. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza first half na second half, hakuna mabadiliko aina yoyote. Lori striker kwa center back watatu, Uganda akaja okay moja kwa moja. Mara ya kwanza tumewini, twende tukawashambulie kwao. Unaona nao pia second half wameongeza washambuliaji kwenye eneo lao la juu. Mwisho wa siku makosa yametokea kwetu. Na mimi kwangu naweza nikasema kitu kimoja ambacho ni cha kimsingi sana, quality ya wachezaji wetu wa Tanzania bado ni ndogo. Ukiangalia hawa Waganda ndio ambao wanacheza ligi yao ya ndani na pia wana wageni kwenye ligi yao, lakini wanafanya vizuri zaidi tofauti na sisi ambao imekuja kutugharimu kiasi hiki.
Kwa labda unaitazama wapi sasa timu ya taifa Tanzania kwenye kufuzu kwenye michuano hii ya CAF Champions League, wakati nyumbani wameshakwisha kupoteza bao 1-0?
Mchezo wa marejeano unakwenda kucheza kwenye uwanja wa Vipers nyumbani kwao, na ukiangalia hii national team ambayo leo imecheza ni timu tano zimetoa wachezaji tofauti, kwa maana KCCA, Viper na wengineo, lakini Viper wametoa wachezaji wanne, wachezaji watano kwenye national team moja. Wanakwenda kucheza kwenye uwanja wao nyumbani, na pia kuna wengine hapo kwenye bench wanaifahamu zaidi, wanaofahamu zaidi uwanja wao nyumbani. Kwangu sioni nafasi kubwa zaidi kwa Tanzania kwenda kufanya maajabu. Yawezekana ikatokea, lakini kwenye quality ya wachezaji na nature ya Uganda tunavyowafahamu wanavyokwenda nyumbani kwao, quality yao inakuwa ipo juu, wana intensity kubwa sana na wanahitaji zaidi kwenda mbele. Kumbuka kuna kitu kimoja, Waganda mechi za Tanzania zaidi wanapokuja nyumbani ama nyumbani kwao huwa wanatumia ni kama platform ya wao kujitangaza kisoka. Ukiangalia hii timu yao ya taifa, wapo wachezaji wageni. Kuna mchezaji mmoja akavaa jezi namba 23 wa timu ya taifa ya Uganda, ametoka almost 2 weeks nyuma, ametoka Afrika Kusini, ameenda Vipers, ni wana quality. Kwa hiyo kwangu sioni timu ya taifa inavyokwenda mbele kwenye kufuzu kwenda CHAN. Kwa hiyo nisiwe muongo, niwe wazi kabisa, sioni nafasi ya kwetu kufuzu kuelekea CHAN msimu huu.
Ukiwa sasa kama mchambuzi mahiri sasa, labda unaweza kumshawishi nini mwalimu ambacho, au ni mbinu gani ambayo unaweza kumpa mwalimu ambayo ana uwezo wa kwenda kufanya mabadiliko ya mabadiliko kwa upande wa pili, yani mabadiliko chanya ili kuweza kupata matokeo na kufuzu katika michuano inayofuata?
Arejee huu mchezo wote, yani akae angalie michezo miwili, mchezo ambao umechezwa Zanzibar, Zanzibar Heroes na Uganda, alafu then aangalie mchezo hii huu wa leo, kwa maana ya kwetu sisi na wao. Kuna makosa ambayo Uganda wanayo, twende tukafanyie kazi. Akigundua kule kwenye mchezo wa Zanzibar, mchezo wa leo, inawezekana akaenda kubadilika kwenye kikosi chake, lakini akienda kwa mahesabu ya kwake peke yake, basi inawezekana kwenda kufungwa. Kuna kitu kimoja ambacho ukimwangalia kocha wa Uganda amekifanya Micho, walocheza Zanzibar na wacheza leo first half wote ni tofauti. Yaani amebadilisha kikosi cha kule, amekitoa, amekika kikosi chengine. Kuna kitu ambacho anajaribu kukitengeneza na kuwa bora. Kwa hiyo kwangu ni Kim kukaa kuangalia michezo miwili ambayo Uganda amecheza na Zanzibar Heroes, Uganda ambao amecheza na sisi. Kuna makosa ambayo ameyafanya, aende akarekebishe, kwa maana kwenda kuadhibu Uganda, na pia kuna mapungufu kwetu sisi atakwenda kuyaona na kusaidia kurekebishika na weza kusaidia kwenye mchezo unaofuata. Na vile vile sio jukumu la mwalimu peke yake, hata wachezaji ni kukaa na kuangalia kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja anajaribu kuweza kuyafanya kwenye mchezo, wawe wakamilifu, nafahamu ni binadamu na wao, lakini kwenda kupunguza. Kama ulikuwa na makosa asilimia 60, punguza basi abaki hata 20 au 30, uweze kusaidia national team uweze kusonga mbele.
Shukrani sana.
Shukrani pia.
Naizungumziaje?
Kwa kweli imetuuma sana. Imetuuma sana kwamba tumepoteza game muhimu sana hapa nyumbani, na unajua tunakwenda kwenye mchezo wa marudiano Uganda. Micho yuko vizuri sana. Wajua kitu ambacho tumechemsha sisi hapa leo ni focus ya game. Hawa Micho amepanga timu yake leo na wamecheza kama walivyokuwa wanacheza Waarabu zamani. Wanaku slow down, wanakuweka chini, unaona kwamba mpira labda kawaida, kesho baada ya muda utapata nafasi, utafunga, lakini kumbe yeye game plan yake ilikuwa ni kuna dakika zile alikuwa anatembea nazo 15, 20, ulikuwa unaona mashambulizi yake yale.
Sasa kwenye mechi yetu sisi hapa imetuuma kwa sababu hatukuwa na hiyo plani ya namna hiyo. Alafu ni kama walitusoma. Maana sisi tulikuwa tukianza mpira tunapeleka kwenye wing wanapiga majaro ndani. Sasa yale maji yakimwagwa wale washajipanga. Alafu unaona walikuwa wako nyuma wengi. Wanakwenda mbele wanabaki wawili, alafu wengi wanakuja nyuma. Sasa ile pale sisi hatukuijua mapema. Kiasi kwamba kila mipira ikipigwa ulikuwa unaona inaishia kwao tu. Inaishia kwao, wanaokoa, wanaanza chini, slow, wanapeleka pembeni, wanapeleka huku. Sisi hatukuwa na hiyo plan. Plan B haikuwepo. Hata kipindi cha pili unaona tulivyoingia tulifikiri kina Tepsi wangefanya kitu cha maana pale, lakini Tepsi alikaa vizuri sana, unaona alikuwa anakaa mwisho kabisa kule. Ile ilisaidia kuwafanya wale jamaa wabaki katikati wengi, alafu mpira unapigwa vizuri kule. Lakini shida ni moja, ile majalo yalikuwa yanachezwa hatukuwa na watu pale kati wa kuweza kusaidia na kufunga. Alafu tena tumeshindwa. Umeona nani shuti lolote pale? Kuna mashuti kama mawili tu yalipigwa, yale ambayo kweli unajua ile shuti mtu kaamua kupiga. Sasa kitu kama hicho lazima tujifunze, sio lazima utegemee kuingia kwenye 6 au kwenye 18 ndio ufanye mambo ya maana. Ukiwa nje bado unaweza ukapiga shuti. Na niliona nafasi nyingi Sure Boy amezipata pale. Mkude sawa alikaa nyuma, lakini kuna nafasi nyingi alizipata pia. Angeweza kufanya yale maajabu yake yale ya nungunungu yale, akawasha ile mikuki yake, lakini hatukufanya hilo. Kwa hiyo maana yake tuna mlima mzito sana. Na kwa kweli kwa jinsi Micho alivyo mtaalamu na anavyotujua sisi, unajua Micho alikuwepo hapa anavyotujua sijui kama tutatoboa. Huo ni ukweli, unaona?
Unahisi kipi kifanyike katika kuibadilisha Stars mpya tuweze kupata matokeo, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo tunasumbuliwa sana timu nchi jirani ambazo zinatuzunguka, Uganda, kukutana na Kenya, na sasa hivi kumetokea Burundi naye pia kidogo inakuwa mechi ngumu.
Yeah.
Mechi hizi za Afrika Mashariki, hata Kongo inakuwa pia anatusumbua sumbua kidogo. Kitu gani tukibadilishe kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa?
Kuna mambo mengi sana ya kubadilisha, lakini lazima tuangalie na wakati, kwa sababu kwa mfano mambo ya muda mrefu ni kuanza kuingiza vijana chipukizi kama kina Tips hivi walivyoingia hivi, unaona hawa kina Kibu hao walivyoingia hivi. Hii inatupa nafasi kubwa sana ya kuangalia mbele, lakini hii pia inazuiliwa na timu zetu hizi kubwa Simba na Yanga kwa kuchukua wachezaji wengi wa nje kwenye nafasi muhimu. Tunakosa strikers hapa kwenye timu ya taifa kwa sababu leo ukiangalia strikers wa Yanga wanatoka wapi? Strikers wa Simba wanatoka wapi? Strikers wa Azam wanatoka wapi? Hiyo ina implication kubwa sana kwenye timu ya taifa. Leo hii kwa mfano anachukuliwa mchezaji beki pale, yule beki wa Simba nani yule pale yule, hata hajacheza hata mechi moja.
Hussein,
No, beki wakati pale nani yule beki wa Simba unaona yupo kwenye timu ya taifa, mzuri, sio mbaya, sema kwa sababu mbaya ni kwamba ana mechi za kutosha kwenye timu yake, lakini ni beki mzuri. Kwa nini hapati nafasi? Kwa sababu back line ya Simba ni ya wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo huu ni mpango wa muda mrefu sasa tuuweke. Mpango wa muda wa kati ni kutumia hawa kina Kibu, hawa kina nani, kina Mohamed Hussein, hawa kina Sure Boy. Lakini sasa kuna mpango wa immediate. Kwa mfano leo tumepoteza, nini kifanyike kesho kutwa mechi ya marudiano? Mechi ya marudiano lazima kocha akubali kubadili game plan. Kocha tangu amepewa timu utaona mchezo wake ni huu. Kwa hiyo ukipambana, ndio maana hao majirani wanatusumbua sisi. Kesho kutwa nikwambie hawa Djibouti hawa kina Sola hata nini wako na wachezaji wengine wakina wa Kamerun wale wanacheza na Simba watatusumbua vile vile, timu yao ya taifa itatusumbua sisi. Kwa nini? Wameanza kupata exposure ya nje. Wamekuja hapa wachezaji wako 10 na ngapi sijui, 18 sijui 19. Wale wakitoka hapa wameshaiona Taifa Stars, wameshaiona Simba, wameshaiona Yanga, wameshaiona Azam, wamecheza sijui na nani tena juzi na Singida nafikiri na nani. Maana yake timu yao ya taifa inaimarika. Baada ya miaka miwili hatuwezi kumfunga Djibouti sisi. Nakwambia. Sasa nini kifanyike leo? Kocha akubali kubadili mbinu. Ameshawaona Uganda. Uganda waliocheza leo hapa sio watakaocheza kule. Kule watakwenda kwa kasi kutafuta goli la mapema. Sisi tutabaki tunacheza mchezo huu tuliocheza leo. Nikuhakikishie huu mchezo tumecheza zaidi ya mechi 6 hatujabadilika. Na tutaenda kucheza huu na Uganda, tutafungwa magoli ndani ya dakika 20.
unataka kusema kwamba ile ambacho imepitishwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kwamba timu zetu zinaruhusiwa sasa kuchezesha wachezaji 12 hizi vilabu vyetu kwenye mechi moja. Unahisi hii inaenda kuleta tatizo pia kwenye kuathiri timu ya taifa?
Hii inakwenda kuua timu ya taifa. Ngoja nikwambie, Waangalie timu ya taifa kama ya